Malagarasi oye! Sasa nimesimama hapa kwa sababu ninajua napata ndugu zangu wananitembelea kila siku, kwingine kote wanakimbia haraka, ila kutoka hapa mpaka Uvinza shughuli. Kwa hiyo mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tulipata changamoto ameitatua, na sasa Mheshimiwa Waziri yuko wapi? Sasa hii barabara imesuasua sana, hasa kipindi cha mvua, na huku kwetu Mungu mwema bado tunapata mvua nyingi, ndio maana mto Malagarasi unaweza ukafikiri ni bahari kwa wasioujua. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Waziri, lazima tutumie kipindi hiki cha kiangazi kukimbiza hii barabara iishe kama ulivyoahidi. Umesema mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu mwaka kesho, na sisi tupite hapa tumevaa suti vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, usimamie hiyo ahadi, wewe na watu wako.
Kama nilivyosema kule njiani, nimefanya uamuzi wa makusudi kupita barabarani nikague ujenzi wa barabara hii. Mnafahamu vizuri wananchi wa mkoa huu wamesubiri barabara ya uhakika kwa muda mrefu sana sana, na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliwaahidi kwamba tutaunga mkoa wao na mikoa mingine kwa kiwango cha barabara ya lami. Kwa hiyo na washukuru kwa hapa tulipofika, lakini kubwa kwangu Mheshimiwa Waziri na timu yako yote, mfurahi mkurugenzi mkuu wa TANROADS yuko hapa, nadhani nimemwona pia mtu wako wa mkoa yuko hapa. Hakikisheni hiyo Machi hii barabara imekamilika. Ni muhimu sana kwa sababu leo tuko mwezi wa 7. Mvua huku katika mkoa huu mvua zinaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12 huko tunakokwenda, mtarajie mvua ambazo zinaweza kuchelewesha tena ujenzi. Wananchi hawataelewa. Kwa hiyo mhakikishe mnatumia kipindi hiki cha kiangazi, mumsisitize mkandarasi, kasi iwe kubwa kweli kweli, lakini bila kupoteza ubora wa barabara. Ni jambo la msingi sana sana sana. Lingine nadhani mmelisema wenyewe ni hilo la bandarini. Na mimi nitawasaidia. Lazima lami ifike mapema. Lazima lami hiyo ifike mapema. Hatuna cha kuwaambia wananchi hawa. Zaidi ya miaka 60 ya uhuru wamesubiri, na wao waunganishwe waweze kwenda mikoa mingine wakafanya biashara, lakini na watu wa nchi jirani pia waweze kwenda huku kufanya biashara, ili kweli Kigoma iwe kitovu cha biashara.
Uvinza oye! Bilyanguze oye! Mlakomeye, mlahoneza. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ili niweze kusalimia wananchi, lakini kipekee Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikupe pole ya safari. Umesafiri kwa njia ya barabara kutoka Dodoma, Tabora, Malagarasi na hivi sasa unaingia Uvinza. Tunakupa pole ya safari, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefanya jambo hili ili uweze kukagua barabara zote na kote kwenye changamoto umesimama na kutupa maelekezo. Nikuhakikishie mimi wizara na TANROADS tunaenda kuyafanyia kazi yale ambayo umetuelekeza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulipofika pale Malagarasi ulitaka kujionea hatua ya ujenzi wa barabara ya kutoka Malagarasi Ilunde kuja hapa mpaka Uvinza kilomita 51.1.
Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko 54% ya utekelezaji wa barabara hii. Umetoa maelekezo kwamba umechoka na mchakato wa ujenzi wa barabara hii, ukatuelekeza ifikapo Machi mwakani 2025 unataka Mtanzania kuanzia Kagera, mkoa wa Kagera, asafiri kwa njia barabara ya lami mpaka Kigoma, kutoka Kigoma kwenda Tabora kilomita 51.1 za kuanzia Uvinza, Ilunde, Malagarasi ziwe zimekamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuahidi maelekezo yako tutayatekeleza ndani ya muda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia umeelekeza zipo changamoto pale Simbo kwenda Ilagala ambako kuna kivuko. Nimemwelekeza meneja wa TANROADS haraka iwezekanavyo kile kipande cha kilomita 8 cha kuanzia Simbo Ilagala tufanye kazi usiku na mchana ili kurudisha mawasiliano. Wakati wa mvua kile kipande kilijaa maji kukawa hakuna mawasiliano. Maelekezo uliyotupatia Mheshimiwa Makamu wa Rais tunaenda kuyafanyia kazi usiku na mchana. Lakini vile vile kivuko cha Temesa tutafanya marekebisho ili wananchi waendelee kutumia kivuko pale eneo la Ilagala. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, upande wa Kigoma kuunganisha na Katavi, sasa hivi makandarasi wawili wako saiti, kuna loti mbili ya kilomita 25 25 na umeagiza kilomita 102 ambazo zimebaki, tufanye usanifu wa kina haraka ili na zenyewe tuziweke kwenye mpango wa kujengwa kiwango cha lami. Maelekezo yako ni kwamba mikoa hii ya Kagera, Kigoma kuunganishwa na Tabora, lakini vile vile Kigoma kuunganisha na mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru kwa nafasi. Sisi hatutakuangusha wewe na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo umetupatia. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.